Namshukuru Mungu kwa mke wangu hapa kujifungua salama, maana mtoto huyu tulimuombea hapa hapa na tukampatia hapa hapa.
Yes. Amen, amen, amen. Yes.
Kwa hiyo mlimuomba mtoto hapa hapa.
Hapa hapa na tukampatia hapa hapa.
Na ulipata mtoto kwa muda gani baada ya kuomba?
Kipindi cha nyuma tulikaa kwa muda wa miaka 3 hatujapata.
Ehe.
Lakini kipindi cha nyuma mke wangu akaja akaniambia kuna kanisa nimepata linaomba vizuri nini kila kitu.
Ehe.
Ndio akanileta humu.
Eh.
Aliponileta humu nikaja na mimi pale nikaongea. Yani nabii wewe ulikuja ukaniambia kwamba mtoto hamtafuti baba ila baba ndo anamtafuta mtoto.
Ndio. Baba ndiye anamtafuta.
Mtoto.
Sawa.
Nikashukuru Mungu, ndani ya mwezi huo huo mambo yakaenda vizuri, kwa hiyo kila kitu kikakaa sawa.
Ndio.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo uliombewa siku ngapi? Siku moja.
Ndani ya siku moja, ndani ya mwezi huo huo, ndani ya siku moja Mungu akasaidia, mwezi huo huo mambo yakawa vizuri.
Safi.
Amen.
Na unawaambia nini hao watu wanaokutazama kwenye channel ya television ya Israel Ukombozi?
Mimi nilikuwa nawaomba kwamba kwa kweli Mungu anasaidia na yani kuomba kwa ujumla ndio jambo la muhimu, wasikate tamaa.
Wasikate tamaa. Amen, amen, amen.
Ndio.
Na mama ana jambo lake la kusema. Mama mwenye mtoto sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe baba. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Sisi lwalo tuloka miaka 7 bila kupata mtoto, tukaombewa na mtoto ndio huyo hapa.
Miaka 7.
Amen. Yes, kitu kinachoonekana.
Sisi ni wale tuliyokubaliwa kwa nabii.
Miaka.
Ni wale.
Haleluya! Miaka 7 bila kupata mtoto, lakini kwa nabii mtoto amepatikana. Hebu ongeza makofi yako na vigelegele.
Hey!
Usiende mbali jamani, yuko Mungu wa nabii
Yes.
Amen.
anayetoa watoto hata kama ana miaka 70, hapa mtoto anapatikana. Hebu
Amen.
Amen.
ongeza shangwe na vigelegele vyako.
Amen.
Barikiwe sana. Hii ni matunda kutoka kwa Kristo.
Amen.
Tunavyoomba na kuona matokeo ni furaha kwetu. Hatufurahi tu kuona sadaka na kujenga majengo pasipo kuona mafanikio ya watu. Naona kwamba watu wamefanikiwa na wameleta shukurani zao na kutuonyesha pia familia kwamba tuko pamoja. Tuko pamoja na familia au hatuko pamoja?
Tuko pamoja.
Makofi kwa Yesu. Barikiwe. Karibu. Nataka kusema nini tena?
Baba, naomba umweke mtoto huyu wakfu mbele zako.
Ndio. Ndio.
Na tunakushukuru, tunaomba Mungu akupe miaka mingi ili uendelee kusaidia wengine.
Amen, amen, amen.
Amen.
Halafu mama asemage hajafanana na mtu, amefanana na baba yake. Sawa sawa. Asante. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Hii ni furaha ya mafanikio katika maombi.
Amen.
Mwingine anasema, oh, kwa nabii hamna kitu. Vitu hivi hapa.
Vigelegele na makofi kwa ajili ya mheshimiwa nabii.
Anakuambia sijui baba ana nguvu, sijui ni nguvu hiyo hapo.
Hiyo hapo
Sijui baba sijui atoe pepo, tumetoa pepo mtoto akafanyaje?
akapatikana.
Uongo kweli?
Ni kweli.
Kwanza ukiona baba kama huyu anashuhudia sio mchezo.
Ni kweli kabisa baba.
Mungu abariki sana. Sadaka iko wapi? Ni kesho au? Haya, wekeni pale. Mungu abariki sana.